Kuna wachezaji wanacheza mpira na kuna wasanii wanaochora mpira. Kutoka Ivory Coast mpaka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Huyu ndiye Pacôme Zouzoua. Kabla ya kutua Yanga, Pacôme alikuwa mfalme kule ASEC Mimosas. Aliondoka Ivory Coast akiwa mchezaji bora MVP wa ligi, akiacha rekodi za mabao na assist zilizowashangaza wengi. Lakini swali lilikuwa, je, ataiweza presha ya Kariakoo? Jibu lilipatikana ndani ya dakika chache. Akiwa na uzi wa kijani na njano, Pacôme amegeuza viwanja kuwa madarasa ya sanaa. Anacheza kama ana rula mguuni, pasi zake zinahesabu na chenga zake zinawaacha walinzi wakitafuta dira. Sio tu uwezo wake wa kufunga, bali ni unyenyekevu na akili kubwa ya mpira. Pacôme amekuwa injini ya Yanga kwenye michuano ya CAF na Ligi Kuu, akithibitisha kuwa thamani yake ni zaidi ya pesa iliyotumika kumsajili. Wengine wanamuita The Magician, wengine Paco. Lakini kwetu Tanzania, huyu ni fundi aliyekuja kutupa heshima. Je, kwako Pacôme ndiye mchezaji bora zaidi wa kigeni kuwahi kutokea Yanga? Hii ndio stori ya Pacôme Zouzoua, fundi aliyetuletea burudani. Sasa zamu yako. Like video hii, comment hapa chini ukiniambia ni mchezaji gani mwingine unatamani kumjua zaidi, na share na washabiki wote. Usisahau kusubscribe kwa stori zingine.